Faith Victory Radio.
Radio.
Miss Jessica Mshana. Wow, karibu sana. Precious Kombo. Wow. Christina. Apige tu makofi ya. Hata kuwepo kwenye ratiba tu ni ushuhuda. Naye kwani haya, endelea tu. Bon Kings. Yeah. Anita Kingunge. Ah, ni wewe? Wow. Unajua umenyosha mkono kwa moyo moyo. Jamani, karibu. Precious Simba. Selina. Karibu sana. Ronnie Designs. Faith Inkia. Hili jina naenda kulitamka, mtanisamee wenye nalo. Girawes Gira. Eh? Yeah, kama alivyosema Institute. Yeah, wewe umepatia. Mwenyewe nataka niseme hivyo hivyo. Yeah. Safi. Asante sana madam. Bella, nataka nimtambulishe, kumbe najua lazima awepo tu. Afadhali. Yaani ulikuwa unasubiri wewe. Karibu sana Dani, mkeo yuko wapi? Ameoa lini? Unaamini nilikuwepo? Mimi shahidi wenu jamani. Binafsi naitwa Frank Matthew, I'm a Christian stand-up comedian, MC. Nimeokoka na sina mpango wa kwenda mbinguni kabisa. Kama unao nenda. Sasa unabishana na neno. Yesu mwenyewe akati anapaka, sema subiri mawingu nirudishe. Jamani nasepa, eti nasepa. Naenda. Wewe sepa toka. Naenda kuandalia makao, nitafanyaje? Nitarudi kuwachukua. Sasa mimi nitoke niende eti baba nimekuja, ataambia si nisema nitarudi. Kibao. Haka. Na najipeleke. Anaenda kuandaa makao. Kwa naweza nikafika kule hata nyumba yangu wenyewe bado nikaanza kubebeshwa mazege sasa hivi mapema haka.
Asante. Nyimbo ambazo huwa nazifanyaga waga mnazifahamu, ndo maana sina backup. Kwa hivyo nisaidie kuwa backup wangu. Haleluya. Mahali hapa ni pazuri. Everybody, let's go. E Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Sing it one more time, one more time. Mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, e Mungu wangu, oh, uwepo wako umenifunika, moyo wangu umekufurahia, sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa usiye Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, oh, usiyelala, usiyelala, usiyelala.
Ni glasi usilazimishe kuwa sahani, utapasuka. Kama umetumwa kuwekewa wali, wewe wekewa zako wali, wenzako wekewe mauji. Sasa Dani ametumwa kuwekewa pizza. Hiyo ni pizza. Anaimba mayai. Sisi tunaimba makande. Vyombo vya Mungu, mchezo nini? Ay, makofi tena kwa ajili ya Dani Kibambe. Alafu Mungu hajamwacha hivi hivi, akasema si vyema mtu awe peke yake, akampa marafiki, eti marafiki, mke.
Dada Heaven Light, mwanga kutoka mbinguni. Dada Mwanga, jamani sio mwanga mchawi, yani mwanga. Nimuite kwa Kiingereza Heaven Light.
Haleluya. Kwa majina naitwa Heaven Light, nimeokoka na mpenda Yesu. You done so much to me, I can't tell you no. Hatujaitikia vizuri kwa amsha amsha. Haleluya. Na lekelemo tunamshukuru Mungu, lakini tumshukuru Mungu kwa sauti kubwa. Haleluya. You done so much to me, I cannot tell you no. If I had 10,000 tongues, still won't be enough. Mungu aniponya, akiponya uponya kabisa. Ajuaye moyo wangu ni maji yanayoishi daima. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has
Proposal yetu kwa kila mtu ambaye tumemwalika. Basi kama haukupata nafasi ya kusoma, nadhani tutaisoma, then najua utatoa majibu hapa.
Bwana afungue macho yangu ya roho, nitakuwa siioni. Haleluya. Lakini kabla sijaondoka nitasema amina.
Amen. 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 Mungu akubariki sana.
Haleluya. Anatamani kusikia kila mtu akiitikia amen. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Bosco. Nimetokea kanisa la Nayoth Assemblies of God. Mimi ni mchungaji pale. Alafu pia nashukuru Mungu sana. Kabla sijazungumza neno la kututia moyo kwa dakika chache sana, nimeandamana na watumishi wa Mungu. Just stand and say hi. Pastor Frank Masanyiwa kutoka International Vine Ministry. God bless you. Pastor Peter Msilu kutoka Promised Land chini ya Harris Kapiga. God bless you. Basi sisi ni watu wazuri sana. Bwana asifiwe sana. Nataka tu kuzungumza kwa dakika chache sana, chache sana, kwa ajili ya kuweza kutiana moyo na kuinuana moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu ana makusudi na kila mtu aliye mahali hapa. Sema amen. Mungu ana jambo na wewe, ana kitu kizuri amepanga kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na kila kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yako Mungu ana kusudi nacho. Maisha yako ambao ulionayo saizi Mungu ana kusudi nayo. Bwana asifiwe sana. Kabla haujapita, wakati nilikuwa na tafakari, kuna kitu nilikuwa nakitafakari sana. Kabla hujafika mahali kiasi cha kuweza kuqualify kuitwa mtu, lazima upitishwe kwenye vitu ambavyo vya kukufanya wewe uitwe mtu. Bwana asifiwe sana. Dhahabu haiwezi ikawa dhahabu kabla haijapitishwa kwenye moto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima upitie sehemu ili Mungu akufanye uwe mtu. Lazima upitie sehemu ili Mungu akufanye uqualify kuwa mtu. Hallelujah. Lazima kuna vitu fulani katika maisha ambao wakati nilipokuwa nazungumza na dada yangu, rafiki yangu ambaye amenialika Bella, akaniambia ni swala tu ya kutia moyo na kuencourage watu waliovunjika moyo, watu ambao wanahitaji Mungu ainue viwango vyao. Nataka nikwambie kila sehemu uliopo unapita kwa sababu ya makusudi. Unapita kwa sababu Mungu anataka akuweke mahali fulani. Hauwezi ukafika sehemu fulani kabla hujapitia sehemu fulani. Asante. Lazima upitie sehemu fulani, ukishamaliza kupitia ile sehemu ndio uitwe mtu. Bwana asifiwe sana. Lazima upite kwenye vitu ambavyo vitakutingisha ili wewe uonekane kuwa mtu. Nisiseme tu, nataka nisome neno la Mungu mstari mmoja katika kitabu cha Isaiah chapter 6 mstari wa kwanza. Isaiah 60.
Yes, verse 1. Yes. 60 kwa Kiswahili, mstari wa kwanza. Nasoma tu mstari mmoja, alafu kwa muda na saa ambayo usioelewa nitakuwa nimemaliza, alafu tunaendelea na mambo mengine.
Maandiko yanasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. Hallelujah. Ukipata muda soma hii chapter yote. Ukisoma hii chapter yote itakutia moyo. Kwa nini Mungu akasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja? It means mtu anapoambiwa ainuke angaze ni kumaanisha alikuwa hajaangaza. Ni kumaanisha alikuwa sehemu ambayo kama alikuwa haonekani vile. Lakini wakati ambao Bwana umefika anasema inuka uangaze. Inuka uangaze katika situation ambayo inaonekana kwamba haieleweki. Bwana anasema inuka uangaze. Let me tell you, this is the time of the children of God to arise and shine. Let me tell you, this is the time of God to show himself to your life. Hii ni wakati ambao Mungu anataka kudhibitika kwenye maisha yako. Biblia inasema neno la Mungu linajitosheleza. Nikwambie ndugu yangu, usitafute vitu vya kutafuta mafuta ama chumvi. Neno la Mungu linajitosheleza. Neno la Mungu linajitosheleza. Na ahadi za Mungu ni milele na kweli. Amina. Wewe uliye mahali hapa una ahadi za Mungu kwenye maisha yako, una ahadi za Mungu. Ndio maana anasema inuka uangaze. I wish you could understand. Inuka uangaze. It means that the same ambao uko unahitaji kuangaza, na ukiangaza watu lazima wakuone.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. I hope I'm audible enough. I can't talk so loudly, but I hope I'm audible enough. I'm honored to be here tonight, especially to meet you.
Kwani muelewe? They understand. Just keep on push, push.
Okay. I'm really honored to be part of this great event tonight, especially meeting people who have the common experience or common goal, let me say common goal, towards bringing change in the society. My name is Lisa Siame, and I'm the spokesperson of Tanzanite Project, which I'm going to explain really briefly, and I hope you understand. But before I go deeply into the Tanzanite Project, I want to say that feel free to ask me brief questions, but not so much, because I need to make you guys understand. So Tanzanite Project is a project that aims to inspire, empower, and create awareness to young abused mothers, especially teenage mothers and abused women in the society. This kind of abuse falls under gender-based violence, which it's really undermining many women in our African societies because of the African traditions that we have, and Tanzania being one of the patriarchal systems and being very dominant, we see that most women really are not that privileged, especially in less developed communities. And we find that ladies, young girls get to be really abused, and the different forms of abuse, that is through psychological abuse, let it be economically, let it be psychologically. And most of the times people don't really talk about these experiences that they have because they're afraid of being judged by the society, or they feel embarrassed or ashamed because they think people are going to judge them. But it's okay to talk about it. And the Tanzanite Project actually aims to empower women through daily digital inspirations and counseling, weekly, monthly events, and as well as talent, skill, creativity to support their talents and skills.
Acha maisha ya kujichanganya. Acha Yesu ana mbadala. Acha maisha ya kujichanganya, leo uko kwa Mungu, kesho uko kwa shetani. Leo una mume wako, kesho na mume mwingine, haitakusaidia. Uko mahali hapo unasema nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Bella haja kukaribisha hapa kwa hasara. Ana mpango wa Mungu aliyokusudia. Hii sio birthday. Hii hatuenjoy hapa, tunaenjoy kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu leo upo kwa ajili ya kuyakaribisha maisha ya Yesu ndani yako. Karasata ya mato. Unasema nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, nianze upya na Yesu. Nyosha mkono wako juu tu. Usimwangalie jirani yako, huyu atakusaidia. Bella aliyetuleta mahali hapa usiku wa leo, Mungu amefanyia kuwafungua, kukomboa maisha yako. Hujaja kusherehekea birthday hapa, hujaja kusherehekea kitu chochote, umekuja kusherehekea ufalme wa Mungu hapa.
Au utakapokutana na kukaribishwa na Yesu itakuwa ni zaidi ya kukaribishwa na Bella. Na kila utakapomwangalia Bella utasema siku ile nilipokaribishwa na Bella ulikuwa ni mwanzo wa safari yangu ya wokovu na sitasahau katika maisha yangu. Nyosha mkono juu. Karabosika ya manto. Asante wewe dada. Asante. Mungu akubariki sana. Njoo hapa mbele tuombe. Piga hatua, njoo. Njoo tuombe, kuna kitu Mungu anataka kufanya jioni ya leo na usiku wa leo. Huwezi kujua kwa nini uko hapa. Njoo hapa mbele. Njoo tuombe. Piga hatua dada, njoo. Njoo. Mwibishe shetani, njoo. Njoo, kwa nini Bella amekukaribisha leo hapa? Una kusudi. Karabosika ya mato. Njoo na wewe ambaye uko usimwibishe adui, mwaibishe adui, mwaibishe adui. Hii haitaonekana kwenye mtandao, nakwambia. Hii haitaonekana kwenye mtandao, inaonekana kwenye mtandao wa mbinguni tu. Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi moja atubuye. Piga hatua kwenye maisha yako, na kama bado kuna dhambi inakusumbua, unasema kuna kitu kinanisumbua mchungaji, njoo, hatuna muda kupoteza, mtoto wa Mungu. Itakuwa ni furaha mbinguni usiku wa leo. Unasema kuna mtu nimemkamata kwenye moyo wangu mchungaji, hapa nilipo nimemshikilia, aliumiza moyo wangu, na hapa nilipo siwezi kumsamehe mchungaji. Njoo maana hujui kesho yako itamkaje. Njoo. Bado kuna mtu amemshikilia mtu. Kuna mtu amemshikilia. Kayamato. Hii ni nafasi Mungu amekupatia. Karabosika ya manto. Ndio. Toka nje. Ndio operation ya Mungu leo. Karabosika. Achia hatima yake. Achia hatima yake.
Flight. I'm gonna take you to the place where love is life. Bring your friends, bring your girls, bring your boys too. I'm gonna take you there for the love baby new. And for the hearing, just see it out of hearing fool. And for God could share this what I've seen that I could that I serve God, 'cause I always read. I don't understand. Can you please explain it so that I am? And you give me the greatest, the word that you're holy. I will sing your praises. Elohim Adonai, you are the most high. I worship you 17 day,
It's a good day, it's a better day. Walitamani nianguke chini wafurahi, wamesahau mtetezi wangu yu hai. Ananipenda, ananiponya mpaka nafurahi. Nipe nguvu zako, nipe hekima yako, nipe neema yako, niyaone mema yako. Matendo yangu yaangaze kama nuru yako. Mimi ni nuru, mimi ni chumvi ya ulimwengu wako. Waandaa meza mbele yangu, waandaa tena machoni pa watesi wangu. Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana Mungu na wanaopigana nami, wote nao wanaoteta nami, pigana Mungu kama wewe.
Kama wewe, Mungu kama wewe, kama wewe, kama wewe. Say wow. Nalipenda jina lako Baba, nalipenda jina lako Yesu. Sina mwingine kama wewe Yahweh, na sijapata kama wewe, kama wewe,
Say what, say what, say what, say what?
Yeah. Uh-huh. Okay, go like this. Nafanya freestyle bar. Uh-huh. Yeah. Skia, I say, Judah, Judah, let me hear you praise. Let me hear everybody say you deserve. Say you deserve it. Say you deserve it. Ah, you're the God, King of everything. Ninakupa sifa won't stop. Everything, kila time naona ukuu wako, siwezi acha kusema maana nime uzuri wako. I give you praise every day, every time. You're King of the kings and I pray your name.